Ameandika Hans Rafael kuhusiana na wachezaji hao watatu, Pacome Zouzoua, Fabrice Ngoma na Musa Kamara. Ukianza na Pacome Zouzoua, ameandika kasi, ujuzi, akili, uthubutu, maamuzi sahihi, positioning awareness vinamfanya kuwa mchezaji hatari sana. Pacome akiwa fit ni walinzi wachache wanaweza kumzuia, ni mgumu sana kudili naye kwenye 1v1. Leo aliwachanganya sana wapinzani, aliwavuruga sana ise. Mkataba wake na Yanga umebakiza miezi 6 hivi, anajua njia sahihi ya kujiuza na kuongeza thamani yake ni kukiwasha. Lakini pia ameandika kuhusiana na Fabrice Ngoma kuwa jitu refu kweli kweli, tunazungumzia futi 6, kuna muda hahitaji kuruka ili kuifikia cross. Kwa kifupi, ni mchezaji muhimu kwenye maboksi yote mawili. Wakati una defend mipira ya kutengwa unahitaji mchezaji mrefu kama Ngoma, lakini pia wakati wa kushambulia unahitaji mchezaji mrefu kama Ngoma kwenye boksi la upinzani. Ngoma anaongoza kwa mfano. Hii ndiyo maana halisi ya kiongozi. Akiandika kuhusu kipa Kamara wa Simba, anasema Kamara ni top goalkeeper, anafanya save za kila aina, anatoka langoni kudaka cross, yuko comfortable na mali mguuni, muda wote anatengeneza triangle ya kwanza ya Simba, Kamara, Hamza na Malone, na hapo Simba wanaitoka pressing ya timu pinzani kirahisi. Mwanzoni mwa msimu tuliona anasumbuliwa na mipira ya mbali, ila siku hizi anafuta kila mpira mbele yake. Ameandika Hans Rafael, mmoja wa wachambuzi wa mpira wa miguu Tanzania.